Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa kundi A ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia. Hakika ni miongoni mwa mechi bora ambayo watu wengi wametoka kuitazama siku ya leo, na Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia. Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika 3 tu kupitia kwa beki wa katikati wa klabu ya soka Simba Che Malone Fondoh aliweza kutoa pasi fupi wakati akirudisha mpira kwa golikipa Musa Kamara Pinpin, kisha Hazim Haji Hassin akaweza kuiandikia klabu ya soka ya CS Sfaxien bao la kuongoza. Lakini dakika 7 tu Kibu Dennis Prosper akipokea faulo safi iliyopigwa na Jean Charles Ahoua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kusawazisha katika dakika 7, na Simba wakaendeleza kufanya msako katika lango la kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien. Lakini ndio hivyo, mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, mnyama Simba alikuwa sare ya bao 1-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba wakaja na mpango kazi wa kushambulia zaidi, na tunashuhudia katika dakika 90 Simba hakuweza kuambulia bao lolote, wakati zikiwa zimeongezwa dakika 7 kabla ya mchezo kumalizika, tunashuhudia kuna krosi ilipigwa na Yusufu Kagoma, kisha Kibu Dennis Prosper akaweza kupiga diving header, yani akaweza kudive kama anapiga mchomo katika bahari na kuiweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na bao hili limekuwa ni muhimu kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu ukiangalia Simba mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi wameweza kuondoka na alama 3 muhimu katika mechi ya CAF Confederation Cup dhidi ya CS Sfaxien. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien kumalizika na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 kupitia afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Ali Kamwe ametupa kijembe kizito kwa klabu ya soka ya Simba. Cha kwanza ameweza kuposti akiwa anacheka, kisha akaandika hivi dakika ya 98, kisha akaandika hivi Makolo, dunia imeona mbeleko ya karne. Hapa akimaanisha kwamba klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kubebwa, kwa sababu yeye anamaanisha kwamba ziliongezwa dakika 7 na mchezo umechezwa mpaka dakika 98. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii ni mbeleko ya karne kwamba Simba wamebebwa katika karne hii ya 21. Kwa hiyo kwa upande mwingine hiko ni kijembe kizito kutoka kwa Ali Kamwe akikituma Simba Sports Club mara baada ya kuibuka na ushindi wa 2-1 dhidi ya CS Sfaxien. Lakini kupitia afisa aliyekuwa afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Haji Sunday Manara, naye pia ameweza kutuma kijembe kizito kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya Simba kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Fahamu katika mchezo ambao Simba wameweza kucheza, basi kwa upande mwingine kuna fujo ambazo zimeweza kutokea, ambapo fujo hizo zimewahusisha mashabiki wa Simba sambamba na mashabiki wa CS Sfaxien, ambapo Simba walikuwa waking'oa viti na kuweza kuwatupia wale mashabiki wa CS Sfaxien mara baada ya bao kurudishwa. Lakini mara baada ya mchezo kumalizika, tunashuhudia mwamuzi wa kati aliweza kuchezea kichapo na wachezaji wa klabu ya soka ya CS Sfaxien. Kwa hiyo Manara yeye kwa upande wake ameweza kuandika kwamba kile ambacho kimeweza kutokea pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni futu, yani vilikuwa ni vituko tupu, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine Simba wameweza kubebwa kwa mujibu wa hiki ambacho kimeweza kutokea ndani ya dakika zile 90 ambazo mchezo umeweza kuchezwa. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho kimeweza kujiri katika mchezo wa Simba? Je, ni kweli Simba wamebebwa katika mchezo huu? Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako. Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Isa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Isa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Isa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheisa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheisa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheisa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.